Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya HARMONIZE Konde Boy. Ni kwa mara nyingine tena HARMONIZE bwana ametoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ujumbe huu bwana unasomeka kuhusiana na msanii wake IBRAH. Tumeona kwamba pale Konde Gang bwana wasanii ni wengi sana wamesha kuwepo sasa hivi. Ukiachana na msanii ambaye amejitoa Country Boy, wasanii kadhaa wamebaki pale. Kuna wasanii takriban wanne kama sikosei. Kuna IBRAH, kuna Angela, kuna Chidi pamoja na Killy. Hao ndio wasanii ambao sasa hivi wamebaki katika lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa mmoja kati ya wasanii ambao ni first born katika lebo hiyo, namzungumzia IBRAH ama Uchinga, ni kwamba bwana amepata nafasi ya kufanya kitu hivi karibuni, na HARMONIZE bwana amepromote hilo kwa wale mashabiki wa IBRAH, basi amewapa taarifa tu kwamba IBRAH bwana anakuja na album hivi karibuni, na ameelezea tu kwa emoji, ameelezea albamu hiyo ya IBRAH kwa emoji kuonyesha kwamba albamu hiyo itakuwa ni moto, yani mikono juu. So kupitia ukurasa wa Instagram wa HARMONIZE juu katika Insta story ameandika kwamba bwana IBRAH TZ, yani amemtag pale IBRAH alafu akaandika album moto, alafu akaweka kama vile mind blowing, yani ni kama album ambayo itapasua vichwa vya watu. So hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana siku hii ya leo katika page tofauti tofauti. Kwa mfano yeye mwenyewe pia IBRAH bwana ameweka maelezo kuhusiana na hiyo issue, ambapo yeye mwenyewe IBRAH kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, mimi binafsi nimeshapata jina la album, ila kwa kuwa naamini bila wewe shabiki yangu mimi sio chochote, nakupa nafasi ya pendekezo lako, ungependa album yangu tuipe jina gani? Nasubiri komenti yako. Ameandika hivyo IBRAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amewapatia nafasi mashabiki. Ni kwamba tunafahamu kwamba IBRAH yeye mwenyewe amedai kwamba ameshatengeneza album iko tayari, lakini ameshaipatia jina, ana jina la albamu hiyo kichwani, lakini anapendekeza pia mashabiki waweke maoni yao katika comment section kwamba albamu yake hiyo aipe jina gani. Sasa watu bwana wamezungumzia sana pia kuhusiana na hilo. Tumepita kwenye page Tumepita katika Instagram page ya IBRAH, lakini kuhusiana kwanza na swala la HARMONIZE kuposti na kuandika hivyo, kuna page ambayo imeandika kwamba bwana HARMONIZE anasema kwamba album ya Chinga inayokuja ni hatari na nusu. Kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana HARMONIZE amenyosha mikono juu, amenyoshia mikono juu album ya IBRAH. So hivyo hizo ni baadhi ya page ambazo zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Sorry. Kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile ye mwenyewe IBRAH bwana amewapa nafasi mashabiki kama nilivyokuelezea, ni kwamba IBRAH bwana amewapa nafasi mashabiki zake watoe maoni kwamba albamu hiyo ambayo inakuja kutoka kwake ipewe jina gani, ambapo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kwanza kabisa HARMONIZE amekuja amecomment, ameandika kwamba ameweka comment hapa za moto. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Abiu Kibanga amesema kwamba bwana tuite The Next King. And then kuna album nyingine, sorry, kuna mtu mwingine tena hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Chikadei amesema bwana iitwe Mwambino. Kuna mtu amesema bwana naomba kiatu hicho. Kuna mtu hapa amekuja kuomba kiatu. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana hiyo album bora iitwe Chinga. Kuna mtu mwingine hapa Kalisa ameandika kwamba bwana no cap, no cap, ameandika hivyo Kalisa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la P Square Music Official amesema bwana ipe jina la IBRAH New. Kuna mtu mwingine hapa ameandika bwana hiyo bora uite, huyu ni Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana iite mkono wa Bwana. Boy TZ Fali amesema kwamba bwana tupe listi ya nyimbo tutaje, tutaweza kukupa jina la album. Huyu mtu mwingine hapa amekuja amesuggest kwamba IBRAH angetoa kwanza listi ya nyimbo ambazo zitakuwepo katika hiyo album and then wao watampa jina. Mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Kadabra Fit underscore amesema bwana kiukweli piga chini, okay, amekuja kuzungumzia issue za biashara. Kuna mwingine amesema kiukweli sisi hatuna lolote, wewe ite jina lolote, sisi tunasubiria burudani wanao. Kuna mtu mwingine amesema bwana bora uite this time, this time tomorrow, love without loveness is nothing, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana dangerous, dangerous of the year. King of New School. Huyu mtu mwingine hapa amekuja ameandika hivyo, bora aite King of New School. Kuna mtu mwingine anasema vita ya tatu.
Huyu amekuja kumtag hapo IBRAH, amesema hiyo album ipewe jina hilo la Vita ya Tatu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba aipe jina la Love and Power. Ameandika hivyo afa akasema kwamba bora iitwe hivyo tu. Bwana, so hayo ndio maoni ya wadau kuhusiana na ujio wa albamu mpya ya IBRAH yeye mwenyewe. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kwa upande wa HARMONIZE kusema kwamba hiyo album itakuwa ni moto, watu wamekuja pia kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, ambapo pia kumekuwepo na comment kibao. Kwa mfano hapa Jack Shua amesema kwamba bwana, asije yeye kutoa hatari na nusu, ametoa atoe IBRAH ili ampite, tutaona. Huyu amekuja kusema hivyo kwamba yani HARMONIZE yeye hajatoa hatari na nusu, alafu IBRAH ndo aje kutoa album ya hatari na nusu ili ampite, ngoja tuone. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Rene Kelly anasema kwamba bwana, kiukweli wapi ameandika ni hatari na nusu. Kuna mtu mwingine anaitwa Bad Boy LG underscore amesema kumbe huyo dogo bado yupo, ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema mbona ndio wanavyosemaga hata high school pia mpaka niliogopa, lakini iko wapi? Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sani OG. Bwana amekuja ameandika kwamba okay, ngoja tuishie hapo. Huyu amekuja kuandika vitu vingine kabisa tofauti. Comment ni nyingi kama nilivyokuelezea. Kuna page hapa imeandika bwana, kama wewe ni mmoja wa watu wanaoisubiri album ya msanii IBRAH, basi CEO wake HARMONIZE anakuhakikishia kuwa album hiyo ni kali, akiwa kama mtu ambaye amepata bahati ya kuisikiliza. Konde ameposti katika Insta story yake ameandika kwamba IBRAH album mikono juu, and then akasema kwamba kitendo ambacho kimefanya baadhi ya mashabiki wa mziki wa Chinga kutamani kukutana na album hiyo siku za hivi karibuni. Chinga bado hajaweka wazi ni lini ataachia album hiyo rasmi na ni wasanii gani watapatikana kama kolabo katika album hiyo. So of course hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Kwa hiyo ni maneno tu mpaka hivi sasa bado hawajaweka wazi kiundani. Yaani IBRAH mwenyewe bado hajaweka wazi kiundani kwamba albamu hiyo anaiachia lini, na pia vile vile wala hajazungumza pia IBRAH kwamba katika hiyo album labda kutakuwa kuna wasanii wangapi, collab zitakuwa ngapi, msanii gani amemshirikisha, na wala hajasema, hajatoa ile track list, yani list ya ngoma ambazo zitakuwepo humo ndani. Hatujui bado kutakuwepo na ngoma zenye majina yepi na ngoma zitakuwa ngapi. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. So hii ndo inakuwa album ya kwanza kabisa ya msanii kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang ambayo iko chini ya HARMONIZE. Ukiachana na HARMONIZE mwenyewe, msanii wa HARMONIZE sasa huyu ndo wa kwanza kabisa IBRAH anatoa album. Tunakumbuka tu kwamba mwaka jana bwana Anjella naye pia alitaka kutoa album, lakini akadai kwamba akaona kwamba kwa mwaka huo wasanii wengi sana wakubwa wametoa album, hivyo basi yeye akasema kwamba atatoa EP, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na hiyo EP vile vile. Lakini IBRAH mwaka huu hapa mapema kabisa mwaka huu hapa 2022 wameshaanza kutangaza kwamba anakuja na album, so tunasikilizia tuone mambo yatakuwaje. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.